Leo hii kuna comments mbalimbali ambazo nimeziona Instagram na watu wengi ni kama hawajapendezwa na kitendo ambacho Diamond Platnumz amekifanya, na watu wengi wanasema Zuchu ana moyo mkubwa sana. Unajua Zuchu anajulikana kabisa ni mtu ambaye tayari amevumilia vitu vingi. Just imagine kwamba amedate na Diamond Platnumz kuanzia mwaka 2020 na sasa hivi ni 24. Ujue kabisa kwamba ni miaka 4 ambayo Zuchu amepitia mateso, amevumilia vitu vingi sana na vitu kama hivyo, lakini bado anang'ang'ana na Diamond Platnumz na sasa hivi ni kama penzi lao limekuwa zuri zaidi. Sasa kuna kitu ambacho Zuchu amefanyiwa na Diamond Platnumz na watu wengi wanasema hapa Zuchu sidhani kama ataweza kuvumilia vizuri. Unajua kuna issue moja ambayo ilitokeaga mwaka jana, of course kama unakumbuka vizuri, kipindi cha Fantana na Diamond Platnumz, kipindi kile ambacho Diamond Platnumz ameonekana akimkisi yule dada anaitwa Fantana, na baada ya hapo inasemekana kwamba Zuchu alipata hasira sana na ikapelekea aweze kwenda nyumbani kwa Diamond Platnumz akafanya fujo pale na vitu kama hivyo. Hizo ni hasira za Zuchu. Sasa hizo ni hasira ambazo sisi tumesikia, na pengine Zuchu ana hasira zaidi ya hapo, na maneno hayo ambayo tumesikia kwamba Zuchu ana hasira, ni mkorofi na vitu kama hivyo. Sasa hatujajua kwamba Zuchu alipoona hii hapa video ya Diamond Platnumz atafanyaje. Hii hapa ni video ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa Muleba huko Bukoba, na ameenda huko kuanzia siku ya jana. Of course kuna show kubwa kabisa ambayo inafanyika na alienda na Zuchu. Kuna video moja ambayo ilimuonyesha Diamond Platnumz akiwa na Zuchu pia. Sasa of course kuna muda ambao Diamond Platnumz ni kama alimwacha Zuchu pembeni kidogo na akajichanganya na hawa wanawake hapa ambao unaona hapa moja kwa moja kwenye hapa video. Na watu wengi wanasema hivi Diamond Platnumz kwa nini asingekaa hapa karibu kabisa na Zuchu na badala yake anachukua wanawake wengine kabisa anaruka nao hapa na enjoy nao. Na of course kuna video mbalimbali, ukiingia Instagram utakutana na video za aina hii nyingi sana ambazo zinamuonyesha Diamond Platnumz akiwa na hawa wanawake, na watu wengi wanasema jambo hili limekaaje, kwa sababu Diamond Platnumz kuna namna ambayo ni kama hajatulia, na hiyo ndio hofu kubwa kabisa ya mashabiki wa Zuchu. Wanahisi kwamba kuna siku Diamond Platnumz atamchiti Zuchu. Sasa ndio maana watu wengi wanasema Zuchu itabidi ushtuke, kwa sababu Diamond Platnumz ana entertain na anashinda sana na wanawake ambao of course ni jambo ambalo si zuri kabisa na linaweza kabisa kuharibu mahusiano yenu wewe pamoja na Diamond Platnumz. Bana, hilo ndo jambo ambalo limetokea. Basi moja kwa moja hapo chini utaniandikia comment kuhusiana na jambo hili ambalo Zuchu anaambiwa kwamba itabidi akae na Diamond Platnumz na muonye kwamba sometimes itabidi akae mbali na wanawake, kwa sababu kuna siku tu hawa wanawake wataweza kuharibu ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Bana, mimi nikushukuru sana. Hapo chini kuna sehemu yako ambayo utaandika any comment, lakini pia utaminya kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila muda. Usisahau kuminya hilo neno limeandikwa subscribe kwa habari mbalimbali. Nikushukuru na uwe na siku njema, lakini pia utatoa ushauri kwa Zuchu afanyaje ili aweze kuepukana na hizi stress ambazo anasababishiwa na Diamond Platnumz. Nikushukuru na uwe na siku njema.